Yanga ndo timu bora Tanzania Na Afrika.
Na Afrika. Ya, hakuna kama Yanga.
Yanga ndo timu bora Tanzania na Afrika.
Hakuna kama Yanga.
Hakuna kama Yanga.
Tumemaliza. Yanga ndo timu bora na hakuja kuja kutokea.
Tumemaliza.
Na sisi ndo tumeanza, ndo tunaenda moja kwa moja tena. Haitakuja kurudia tena Yanga ikaja kushuka pale. Yanga sasa hivi tunataka tuchukue kabisa ile kombe. Tumeishia robo hapa sasa hivi. Tunataka tuchukue kombe. Tucheze fainali na tunataka tuje kucheza fainali ya klabu bingwa msimu unaokuja. Inshallah Mungu atabariki na Yanga lazima ichukue ubingwa msimu ujao.
Anatoka Maxi Nzengeli anaingia Cristiano Ronaldo.
Siuzi mchezaji, naongeza mchezaji. Naongeza Cristiano Ronaldo. Anakuja Yanga. Nataka nifanye ligi ya Bongo ikae sawa.
Anatoka Maxi Nzengeli anaingia Cristiano Ronaldo.
Na mimi hapa
Leo ndio leo.
nataka Cristiano Ronaldo nimlete Yanga.
Leo kivumbi na jasho.
Mimi kwa majina bwana naitwa Abel Sabas Kavishi.
Unaona leo?
Yaani sina mengi ya kuongea isipokuwa kwamba naongelea maumivu niliokuwa nayo moyoni mwangu. Mbali na yote kwamba yani kocha hana kosa lolote. Sisi hatuna forward. Huwezi kushinda game kwa kutegemea wale viungo wa pembeni eti watupie pale katikati au kutegemea Chama peke yake.
Jana hakuwekwa forward hata mmoja.
Simba ananitesa, Manchester ananitesa.
Goli moja.
Naomba uniache na timu yangu, iwe mbovu iwe nzuri, ni yangu, nateseka nayo mimi.
Kila goli moja. Timu yako huna timu. Sawa.
Umeelewa?
Huna timu.
Mimi ndo nateseka nayo.
Huna timu, huna timu, huna timu.
Wewe inakuuma nini? Wewe inakuuma nini?
Simba ni kikundi cha wauni.
Huna kikundi cha ngoma.
Wewe wakati unachangisha
Kikundi.
Sababu sisi ndio Yanga wenyewe kabisa, ni wa Yanga wenyewe original kabisa. Chimbo chimbo wa Yanga wenyewe. Tangu mwaka 92 tunakamata kombe sisi. Na Yanga ilicheza kama sio kucheza kama kwa nguvu sana. Ilicheza kama mazoezi Yanga na imeipiga Simba. Je, ingeingia Kapombe ingekuwaje pale? Singekuwa bao 5 Simba ingefungwa. Ingepigwa bao 5 Simba pale. Angeingia Kapombe na wamechukua Kapombe sababu hakucheza Kapombe.
Jina naitwa Joseph Maridi. Jana wenzetu wameshinda kutokana na nafasi wamezitumia. Sisi tumepata nafasi tujazitumia. Kwa hiyo cha msingi na washauri tutafute wachezaji ambao wazuri, tujipange kwa ajili timu mpya msimu ujao. Kwa kweli nimeumia, nilikuwepo hapa uwanjani, nimeumia sana, lakini sina jinsi, ni matokeo ya mpira. Kwa hiyo tujipange upya tuweze kupata matokeo mazuri msimu wa baadaye. Haya furaha wanazopata wenzetu na sisi tulipata miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo sio la sababu ya kugombana gombana, kwa sababu viongozi hawa ndio walitutengenezea timu hii ikawa perform vizuri. Kwa hiyo ninachokiomba wana Simba wote tutulie, tujenge timu mpya, timu furaha inarudi.
Si ndo Yanga. Sisi ndo wananchi.